Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Tunamshukuru kwa ajili ya upendo wake na nguvu zake kwetu, maana upendo wa Bwana wetu umezidi mipaka. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu ukiletwa kwako nami ndugu yako Mwinjilisti Katana, na tumshukuru Mungu. Twakubariki Baba yetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda upeo, hakuna wa kufanana na wewe. Libarikiwe jina lako, jina kuu lipitalo majina yote, e Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza, ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, upate kugusa maisha yake, upate kumtetea na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia moto wako na nguvu zako Bwana, ninaachilia uweza wako na mamlaka yako Mungu uliye hai, maana wewe ni Mungu unayeweza yote, hakuna jambo gumu la kukushinda wewe Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii mpya ambayo umetupa, twabariki na kukutukuza kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Pendwa msikilizaji, asubuhi ya leo ujumbe wetu unatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 10 hata wa 12. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 10 hata ule wa 12 imeandikwa: walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliyomuona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Ndugu yangu mpendwa, maneno haya yanaandikwa, yanaeleza mambo yaliyofanyika baada ya Yesu kufufuka. Baada ya Yesu kufufuka, aliendelea kuwatokea wanafunzi wake yapata siku 40. Alikuwa yupo akiwa na uweza wa tofauti, ameshinda mauti. Bwana wetu alikuwa na uweza wa kuingia mahali hata milango ikifungwa, alikuwa anaingia na anawaambia wanafunzi, amani iwe kwenu. Alikuwa na uwezo wa kuingia, maana amefufuka. Ikiwa ameshinda kaburi, hakuna jambo la kumshinda Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo wanafunzi wake wakaambatana naye hata mlima wa Mizeituni. Akawaambia, nimepewa vyote mbinguni na duniani. Akawa anaendelea kuwapa mausia. Alipoendelea kusema nao, Biblia inasema akaanza kuinuka, akaanza kunyenyuliwa, anaondoka na kwenda mawinguni, akawa anapaa. Wanafunzi wake wakabaki na mshangao, wakapigwa na butwaa, wakawa wamesimama wanatazama juu, wakawa wanaangalia juu. Walipokuwa wamesimama wanatazama juu, Biblia inasema watu wawili wenye mavazi meupe wakawajia, wakawaambia, enyi watu wa Yuda, mbona mmesimama mkitazama juu? Huyu Yesu mliyemuona anaondoka na kwenda zake, Iko siku moja, hivyo mmemuona anapanda, iko siku moja atarejea, iko siku moja atarudi tena. Ameondoka. Mara ya kwanza alikuja kama mtoto, alikuja kama mkombozi, akakosa nafasi katika nyumba ya wageni. Lakini anapokuja mara hii tena, haji kama mtumwa, haji kama mtoto, anakuja kama hakimu, anakuja upesi. Biblia inasema atarejea. Ameondoka Bwana wetu, lakini atakuja, na atakaporejea dunia itanyamaza kimya. Imeandikwa, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, nao waliomchoma wataomboleza kwa ajili yake. Wanaobisha, wanaokataa, waliofanya injili uwanja wa kupiga pesa wataomboleza kwa ajili yake, maana mwenye kazi atakuwa amerejea. Wale malaika wakasema, huyu mliyemuona anaondoka, huyu mliyemuona anapaa, iko siku moja atarejea. Nami nimetumwa kwako mpendwa, nikukumbushe, ni kweli umejisahau, unasali kawaida kawaida, unatoa sadaka kawaida kawaida, hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kufunga, umejisahau, unafikiri ni mpaka ufe, lakini yamkini Bwana anaweza karudi hujafa. Yamkini unaweza ukawa ni yeye ambaye atasikia tarumbeta itakapolia, parapanda itakapolia, yamkini na wewe utaisikia. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi na matendo yako? Utakuwa wapi na pombe unazokunywa? Utakuwa wapi na uchafu unaofanya? Sikiliza nikwambie, malaika wakasema, huyu mliyemuona anaondoka, iko siku moja atarejea. Nami nimetumwa nikwambie ya kwamba Bwana Yesu atarejea. Pamoja na kwamba hutaki kusikia habari hizi, lakini hilo halimzuii. Bwana Yesu atarejea. Yuaja upesi, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na pepeto lake li mkononi mwake. Anakuja haraka Mwokozi, anakuja upesi mwana wa Mungu, atashuka, atashuka, anakuja na mawingu. Malaika wakasema, huyu mnayemuona anaondoka na kwenda, iko siku moja atarejea vivyo hivyo, iko siku moja atarudi hivyo hivyo mlivyomuona anaenda. Atarudi, atarudi. Ndugu yangu mpendwa, leo ni siku ya Bwana. Nenda nyumbani mwa Mungu, achana na shughuli unazozifanya siku ya Jumapili, achana na shughuli unazozifanya siku ya ibada. Ni siku ya kumuita Bwana, ni siku ya kulitia jina la Bwana. Ikiwa ni Jumapili, nenda nyumbani mwa Bwana ukalitie jina la Bwana. Nenda nyumbani mwa Bwana ukamwambia Bwana, ninakungoja. Ukamwambie Mungu, ninakungoja, usinitupe, usiniache, usinisahau. Yeye anakuja tena. Utakuwa wapi? Utajificha wapi? Utasema milima tuangukieni, milima itakukimbia. Hapatakuwa na mahali pa kujificha, maana bado kitambo kidogo yeye ajaye anakuja. Nataka niombe na wewe mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambao unasema maisha yangu yamekuwa ni machafu, maisha yangu yamekuwa ni mabaya mbele za Mungu, maisha yangu yamemuuzi Mwokozi, lakini leo nataka kwenda upya. Nataka niombe na wewe Jumapili ya leo, na nikiisha kukuombea uende kanisa linalohubiri wokovu, uende mahali panapohubiri wokovu, karibu hapa kanisani kwetu, uje uabudu pamoja na sisi. Lakini kama uko mbali, nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amesikia neno lako, neno lako la uzima amelisikia. Jemedari wa vita, ninaomba ugeuze maisha yake, ugeuze na moyo wake katika jina la Yesu. Ikiwa unataka kuokoka mahali ulipo, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, nimelisikia. Ninaomba unisaidie, unitakase dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sizikumbuki. Unitakase kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya neno lako, nimelisikia. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki mpendwa msikilizaji, na kutakia ibada njema Jumapili ya leo. Na ikiwa umeamua kuokoka, nijulishe majina yako ili nami niendelee kukuombea. Kama ulikuwa haujaokoka na umeamua kuokoka baada ya kusikia neno hili, nijulishe ili nami niendelee kukuombea. Mungu wa mbinguni akubariki na neema za Mungu ziwe pamoja na wewe. Jumapili yako hii umebarikiwa katika jina la Yesu, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.